Pang'okapo jino basi hubakia mwanya, mwanya wenye maana mbili. Je, hii mwanya itabakia yenye urembo na matumaini au wenye kura huishia kuwa wenye kosa? Kwanza niliamua kupata mahali pa kupunga hewa kabla ya kuvulia shati kazi hii yenye kutoa jasho. Kiti cha mwenyekiti wa chuo kikuu kiliwavutia wababe wawili wa kisiasa. Wa kwanza ni Isaac Moremi pamoja na Isaac Torotik.
Ya nini kunichunguza naishi wapi? Nala ya nini kunichunguza naishi wapi?
Kupata nyayo za wababe hawa wawili, kwanza nilipitia vichochoro vya Kabuku ili kupatana na mmoja kati ya viongozi hawa wawili. Kilomita chache hivi nilipitana na kikundi kinachopiga tarumbeta mithili ya malaika siku ya Kiyama. Kikundi hiki kikiwa kimejihami kiasi cha haja na maneno kama chiriku asubuhi na machweo. Aidha, safari yangu haikupigwa utapeli, bali niliendelea na safari ili kupatana na mmoja kati ya midume hawa. Katika pilka pilka za kutambaa, tulipata habari kwamba Isaac Moremi yuko tayari kuzungumza nasi. Licha ya kujaribu kupatana na kiongozi huyu, Isaac Moremi aliamua kuondoka. Wakati ulitupa kisogo, na bila shaka ripoti ilitufikia kwamba Isaac ameondoka. Kupitia kikundi chetu cha Track and Trace, basi tulipatana na baadhi ya wafuasi wa Isaac Moremi, wa kwanza akiwa Veroline Samuel. Kipusa huyu kadai kusaidiwa na Isaac Moremi miaka za nyumaye. Kubaini ukweli wa jambo hili, basi kupitia mitambo zetu tulipata video hii kwenye mtandao wa TikTok. Binti huyu anadai kwamba Isaac Moremi aliwahi msaidia pakubwa.
No, kwenye alikuwa anatoka hizo late hours. So alinisaidia actually, akaniuliza shida ni nini, I explained, akanisaidia kwenda hosi.
Bila kupoteza mida, gumosi gupili tuliamua kuelekea kupatana na jamaa wa pili ambaye sura yake tuliamua kulibana, bali aliamua kutupatia uhondo kemkem kwamba Isaac aliwahi msaidia kupata makazi licha ya uhaba na upungufu wa majumba. Fauka ya hayo, jamaa huyu anadai kwamba Isaac Moremi alimuondolea usoni aibu baada ya kushindwa kuhudumia mtandao almaarufu School Portal. Duru za kuaminika zinasema kwamba Isaac Moremi aliwahi tetea michuano ya soka shuleni almaarufu Inter Competition, licha ya yeye kuwa mmoja kati ya waliotetea kupatikana na kwa mavazi almaarufu school t-shirts kwa wanamwaka wa pili. Je, Isaac Moremi alikuwa kiongozi? Na je, safari yake ya kuazimia kuwa mmoja wao ilitimia wapi? Lempiris Tarkash Fabian,